Yes, ebana, kama inavyofahamika siku ya leo Septemba 13 ni siku ya kutoa heshima za mwisho na kuuaga mwili wa aliyekuwa mjumbe bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Zacharia Hanspope, shughuli ambayo inafanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Katika shughuli hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeibuka na vimekuwa gumzo mitandaoni. Jambo la kwanza ni Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba akionekana naye kutinga katika shughuli hiyo ya kumwaga Zacharia Hanspope ZHP, na ameonekana akiwa na mabodyguard ambao walimsindikiza kila kona. Hebu mtizame Haji Sunday Manara.
Na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa rais, Zacharia Hanspope alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hilo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Pope utajiri ambao hakuna aliyetarajia.
Naam, na hivyo ndivyo Haji Sunday Manara alivyoungana na waombolezaji wengine katika kutoa heshima za mwisho kwa Zacharia Hanspope ambaye ni mjumbe bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba. Tukio lingine kama nilivyokudokeza ambalo limegonga vichwa vya habari ni Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, ambaye ameonekana akivalia kaush ama kata mikono, nguo ambayo ni fupi mikononi, na ni moja kati ya gumzo ambalo limeonekana mitandaoni. Hata ukipita kwenye page ya Simba baada ya kupostiwa Barbara Gonzalez kwamba amefika, hili vazi linaloonekana hapo liligonga headlines, wengi wakilichukulia kama sio la heshima katika msiba na vitu vingine. Kila mtu aliongea jambo lake ambayo yeye alikuwa anahisi ni sahihi, lakini kuna wengine walimtetea wakasema culture ya Barbara pengine inamruhusu kufanya hivyo na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwepo. Sasa naomba na wewe uniachie comment yako katika mambo haya mawili. Kwanza, kuonekana kwa Manara katika msiba, lakini pia vazi alilovaa Barbara Gonzalez.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.